Wapenzi watazamaji, baada ya Rais William Ruto kuwafuta kazi mawaziri wote ambao walikuwa kwenye serikali yake ya Kenya Kwanza, swali limeanza kuulizwa hivi: ni akina nani watachaguliwa kuweza kuingia kwenye nyadhifa ambazo ziliweza kuachwa na mawaziri wa zamani? Nimeweza kuona Wakenya wakisema hivi, kama President Ruto anatakia taifa hili la Kenya mema, asiwarejeshe mawaziri wale wa zamani kwenye kamati ya mawaziri ambaye atakuja kutangaza. Na kuna kitu kimoja ambacho niliweza kumsikiliza President William Samoei Arap Ruto kipindi ambapo alikuwa anazungumza kutoka Ikulu Kuu ya Kenya. Yuko tayari kuweza kuleta muungano wa Azimio ndani ya serikali waweze kushirikiana ili aweze kuwachagua mawaziri ambao Wakenya watapenda. Kwani ni mimi peke yangu niliweza kuyasikia hayo kweli? Na kuomba uweze kusikiliza hii speech keenly.
I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the Cabinet Secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs to deal with the burden of debt, to explore raising domestic resources and revenues, expanding job opportunities, eliminating wastage and unnecessary duplication over multiplicity of government agencies, and slaying the dragon of corruption.
Hotuba yake Rais William Ruto inalandana na hotuba ambaye aliweza kuitoa mnamo siku ya Jumanne, kipindi ambapo alikuwa anatia wino mswada wa kuruhusu makamishena wa IEBC waweze kuchaguliwa waingie afisini, ambapo President Ruto aliweza kusema kwamba yupo tayari kuweza kuunda serikali kutoka mirengo yote miwili across the political formations, serikali ambayo itaweza kuchukua Kenya mbele. Ni ishara kwamba as we speak mambo ya shareholding yameweza kuisha. After the Gen Z's protest, it seems that President Ruto is now awake. Anataka kuunda serikali ya muungano, ukipenda coalition government. Kama uliweza kusikiliza vizuri hotuba ambayo rais aliweza kuzungumza, alisema hivi: I will immediately engage in extensive consultation across the sectors and the political formations and the other Kenyans both in public and private, with aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating our programs. Alisema kwamba kuanzia sasa hivi ataweza kuita Azimio waingie ndani ya serikali, Raila Odinga aingie ndani ya serikali, waweze kuzungumza, watafute ni nani ambaye ataweza kufiti katika wizara ya elimu, ni nani ambaye ataweza kufiti katika wizara ya ulinzi, ni nani ambaye ataweza kuingia katika wizara ya usalama wa ndani, ili mradi Kenya yote iweze kuingizwa ndani ya serikali. Trust me, yale mambo eti sasa Rift Valley iko na mawaziri zaidi ya 5, Mount Kenya iko na mawaziri zaidi ya 7, hapata kuweko na hayo maneno. Because as we speak, William Ruto has welcomed former Prime Minister Raila Odinga to his government. Trust me. Trust me, Raila Odinga ako ndani ya serikali. Na kama umekuwa ukimsikiliza Raila Odinga vizuri, huwa anasema ati kwamba tumeweza kuketi chini, tumezungumza yeye na William Ruto. Raila Odinga ameweza kumwambia kwamba ili uweze kumaliza maandamano, unganisha taifa la Kenya pamoja. Wacha yale mambo eti Mlima Kenya, Rift Valley iko na mawaziri wengi. Hakikisha kwamba kila sehemu inaguzwa. Unanielewa, ladies and gentlemen? Of course, Raila Odinga mnamo siku ya Jumatano aliweza kutangaza kwamba amesikia kilio cha Wakenya kwamba hawataki serikali ya handshake. Raila Odinga akasema kwamba ameweza kulisikia hilo. But trust me, as we speak, intelligence information ambao niko nayo, Wycliffe Oparanya, Hassan Joho, Opiyo Wandayi, tukuje na huyu anaitwa nani yule? Huyu mbunge wa Suna East anaitwa Junet Mohamed, walikuwa State House kabla na baada ya hotuba ya rais kuweza kuwafuta mawaziri kazi. Trust me, serikali ya mseto itaenda kuundwa, serikali ya coalition itaenda kuundwa. Kama umeweza kusikiliza hii hotuba, William Ruto ameweza kukaa chini, amefikiria kwamba endapo hataweza kuliunganisha taifa la Kenya, kile kiti cha urais atakionea kwenye view sasa, anaweza akaondolewa wakati wowote. Na Raila Odinga, trust me, yeye ndiye ameweza kuplay a big role kwa haya. Akamwambia kwamba endapo unataka kuleta amani katika taifa la Kenya, fanya hivi: dissolve the cabinet secretaries, go back to the drawing board. Na uzuri ni ile William Ruto aliweza kuambiaje, ataenda kuketi chini na wanasiasa across the political divides, aweze kuomba, nyinyi mnaonaje mtu fulani huyu yuko na corruption kweli, huyu yuko na kesi, waweze kuingia pale. Wengi akina the Nairobi Senator Edwin Sifuna alipoweza kuulizwa mbona Raila Odinga ameweza kuamua kuingia ndani ya serikali, alisema kwamba baba anataka kuanza kujifunza mapema kuleta amani katika kanda la Afrika, yeye kama chairman, na hawezi akaenda pale nje kwenda kuleta amani katika mataifa mengine kama Ethiopia, mataifa mengine kama Congo, mataifa mengine kama Niger, kama hajaweza kuanzia nyumbani pake. Kwa hivyo wakampea jukumu kwamba aanzie nyumbani pake.
If you think I'm lying, yesterday on Wednesday date 10th, nani aliweza kumwona Olusegun Obasanjo katika taifa letu? Si mliweza kumwona Olusegun Obasanjo aliyekuwa president wa Nigeria? Na sote tunaelewa kwamba Olusegun Obasanjo yeye ndiye aliweza kusukuma sana Raila Odinga aweze kukuwa chairman wa African Union katika uchaguzi ambao utafanyika next year. Kile kipindi cha maandamano, Olusegun Obasanjo alikuja hapa nchini akamwomba Raila Odinga, tafadhali wacha maandamano tuingie kwenye dialogue. The same same Olusegun Obasanjo aliweza kukuja hapa nchini. I'm being told alikuja on Sunday, kipindi ambapo Gen Z wanaendelea na maandamano, akazungumza na William Ruto, akazungumza na Raila Odinga. And that's why on Tuesday uliweza kuona Raila Odinga na William Ruto wakiwa pamoja, wakaweza kusema kwamba we have agreed, yani wameweza kukubali. Olusegun Obasanjo akaweza kumpea Raila Odinga kibarua, kama unataka kukua chairman wa Afrika, kama unataka kuweza kuaminika, anza na nyumbani pako, leta amani nyumbani pako. And that's why uliweza kumwona Raila Odinga akaweza kuomba vijana wa Gen Z waache maandamano waingie kwenye dialogue. Of course, Gen Z waliweza kumsalimia, walitafuta nambari ya Raila, wakamtumia SMS, wakampigia simu. Up to an extent, Raila was forced to change his phone number. Unanielewa? So don't be astonished kuweza kuona serikali ya coalition. Trust me. Take this to the next bank. Save this video for future reference or for next week reference, kipindi ambapo President Ruto atakuwa anatangaza baraza la mawaziri. Let's meet to the next video.